Sasa
Salama.
umekuja muda mrefu eh?
Na siku kama mbili nimekuja hapa, kila nikija sikuoni.
Huwa nakuwepo, sema tu ni mihangaiko ya hapa na pale kuhusikana na mambo ya utafutaji, lakini kwa siku ya leo nimetoka, ndio maana ukaona nimeacha geti wazi na ukapaswa kuingia. Lakini katika mihangaiko yangu nimekutana na changamoto, nimejikuta tu kifua kinajaa ghafla, kichwa kinauma, kinagonga, hatimaye kaja kushtuka nimedondoka chini na nimepoteza fahamu. Ndio changamoto ambazo nimekutana nazo katika utafutaji.
Pole sana. Vipi kuhusu lile jibu langu?
Oh, jibu lako nimekubalia, lakini kitu ambacho nahofia kuhusikana swala lililotokea kwa mke wangu, nahofia kwamba halitojirudia tena kama jinsi lilivyokuwa mara ya kwanza. Ndio hofu yangu kuu sana juu ya hilo.
Kama mwanzo nilivyokuambia kwamba ukiwa na mimi kwenye mahusiano hautojuta kuwa na mimi na sitokuumiza.
Okay, sawa, karibu ndani.
Asante.
Oa, nisikilize kwa makini mchizi wangu. Unajua toka umepotea siku mbili hizi sijakuona kwenye macho yangu. Umerudi ni mtu tofauti kabisa na wewe mchizi wangu nilikuwa nimekuzoea. Oa babu, sikuelewi ujue. Afu kingine, mimi kila ninapopanga mipango yangu, huwa unaonekana kikwazo na kipingamizi cha kupinga mipango yangu. Oa babu we, sikuelewi ujue.
Kwa sasa siko sawa, ila nilikuwa naomba nipate sehemu ya kupumzika kwa sasa. Nafikiri ni uchovu tu ambao unanisumbua.
Oya, unaijua ile chula?
Umeona yule dada? Yule sio mwanadamu wa kawaida. Yule ni mfu ambaye alikufa miaka kadhaa iliyopita. Kuja kwa sababu ya kuja kummaliza Malkia Walida.
Oa Jei. Vipi mjomba, mbona sikusomi? Hapo juu unanichanganya wewe. Mara mfu, mara malikia. Oa, sikuelewi ujue. Oho.
Kwa sasa nafikiri siko sawa kabisa. Ila nilikuwa naomba nipate sehemu ya kupumzika. Nitakwambia zaidi.
Yaani wewe kila kitu upo sawa. Ila nitakwambia muda mfupi utakaokuja. Oya.
Ya mama ya mama ya
Shemeji yangu, mbona mimi nimekuita hapa,
Naam, shemeji, nimesikia wito.
kuna taarifa nataka nikupe.
Taarifa gani hizo shemeji yangu? Sija kwa taarifa mbaya.
Taarifa zingine ni kwamba Danuru karudi nyumbani, katoka kwa bwana wake, yaani tuseme kaachika.
Shemeji yangu kweli wewe unaniambia kabisa shemeji yangu.
Sasa mimi nikudanganya? Mimi sitaki kukudanganya.
Hujawahi kunidanganya, lakini naomba sije ikawa unanipanga tu, kwa sababu mimi nimekuaminia mpaka ukupa hiyo kazi shemeji.
Sasa
Nilijua kupitia kwako itakuwa rahisi sana.
Unajua kuna masiara ya kufanya, lakini kwenye sio jambo nalokuambia.
Kweli shemeji yangu?
Niko serious. Danuru karudi nyumbani na siku sio nyingi mumewe anakuja kumletea talaka.
Najua shemeji, na ndio maana mimi nilikuamini nikakupa hii kazi. Nikasema kupitia shemeji yangu hii kazi itakuwa rahisi kumpata Nuru. Na kwa jinsi unavyojua nampenda Nuru, nampambania sana ili nipate furaha ya moyoni.
Kikubwa tu usiniangushe. Usije ukafanya kama ulivyokuwa unafanya mwanzo ukamchezea tu dada yangu. Kumbuka yule ni dada yangu wa tumbo hilo, damu moja.
Kuhusu hilo shemeji yangu, ondoa shaka. Kuhusu swala la kumchezea Nuru, wala hata alipo akilini mwangu. Nuru ni mwanamke ambaye nimempenda sana toka nyuma, na ndio maana mimi tumepambana sana kuvunja ndoa yake ili mimi nimpate Nuru. Nuru ndo furaha ya moyo wangu shemeji. Kuhusu hilo ondoa shaka, siwezi kukuangusha na Nuru atafurahia kuwa na mimi.
Sasa mimi ngoja niende, maana nimemwacha mwenyewe kule yuko mpweke, si unajua tena machungu ya kuachwa. Ngoja nikaendelee kumpampo pampo.
Sawa, lakini naomba unisikilize kidogo shemeji. Juhudi yako yote ndio jitolea kunisaidia mimi shemeji yako. Kuna surprise moja nimekuandalia nzuri ambayo ni bonge la zawadi, na najua wewe mwenyewe ukiliona utafurahia sana. Ni moja kati ya vitu navyovipenda sana.
Hadi gani tena?
Usiwa na presha shemeji yangu, nitakwambia tu muda ukifika.
Niambie bana shemeji.
Zawadi yenyewe ni nzuri, wewe mwenyewe ukiona nahisi utafurahi sana.
Sawa, nitaanza.
Ni moja kati ya vitu navyovipenda sana.
Eti.
Kweli shemeji yangu.
Sawa, una baya shemeji yangu. Kuja basi mimi nimwahi huyo.
Basi sawa shemeji yangu, msalimie sana, mwambie mume wake mtarajiwa anampenda sana. Basi kazania Nuru asije akawa na mwanzo kukumbuka mwanzo alipotoka.
Usijali, kazi ndogo hiyo.
Shemeji yangu, mimi nakuamini.
Haya bana, baadaye.
Yo mama yo.
Vipi? Eh?
Hamna.
Mbona naona kama hauna taswira ya kusema kwamba ya muonekano, inaonekana kama ni mtu ambaye anajisikia vibaya.
Hamna mpenzi wangu, najisikia vizuri tu, ila mi narudi kule tulipotoka, kuna kitu ambacho nimeacha kwa pale, umenielewa? Urudi nyumbani, muda sio mrefu narudi, dakika hizi dakika 2 tu.
Kwa hiyo unarudi?
Narudi hivi. Wewe tangulia nyumbani, kuna kitu nimesahau kule tulipotoka pale, kuna kitu nimesahau pale pale.
Ila uko vizuri kabisa?
Niko poa, yaani niko poa, wewe ondoa wasiwasi.
Uko sawa.
Yote haya, poa mpenzi wangu.
Baadaye.
Haya. Haya.
Yo mama yo. Yo mama yo. Yo mama yo. Yo mama yo. Yalele mama yo. Yalele mama yo. Yelele mama yo. Yelele mama yo.
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yalele mama yo, yalele mama yo, yelele mama wayo, yelele mama wayo. Yo mama yo, yo mama yo.
Oa, nisikilize mchizi wangu. Mi hapa vimeng'enyo vimenibana. Kwa hiyo sikiliza nitoe mdudu kwanza, afu mipango yangu tunaendeleza kama pale pale tulipoishia.
Sawa.
Fresh, sikilizia hapo dakika 2 au vipi? Usiondoke sasa.
Yo mama yo, yo mama yo.
Waje. Waje vipi mshenzi huu tena kaondoka. Kwa babu leo yani leo simalizi naye vizuri kwa babake.
Yaani leo talaka shoga yangu atatoa. Wewe mwanaume mwandani toka nakwambia fanya haraka usijifanye mwanaume. Yaani leo dadangu talaka atatoa. Toka nakwambia mwandani fanya haraka. Au unataka mpaka tuje mwandani? Yaani leo dadangu talaka atatoa. Leo talaka atatoa hivyo.
Nani ameingia pasipokuwa na hodi?
Mimi hapa unasemaje?
Hivi huu ni ndio utaratibu wa kuingia kwenye nyumba ya mtu pasipokuwa?
Wewe nyumba yako pia ina utaratibu.
Sikiliza nikwambie shemeji. Kuwa mstaarabu wewe. Alafu mnaingiaje kwenye nyumba ya mtu pasipokuwa na taarifa? Alafu mnafika mnaingia tu mnagonga geti na kuingia na kufanya vurugu.
Kwa hiyo unaamuaje kwa mfano? Ndio tushaingia sasa. Unasemaje? Unatupangia jinsi ya kuingia? Sisi ni wa Uswahilini baba. Hauwezi kutupa hizo ratiba zako za, yaani ndio tushaingia. Atuambie. Unataka nini?
Okay. Alafu wewe mwanamke, wewe sio kunifanyia hivi. Wakuja tu nyumbani na kugonga geti na kuingia tu na kuanza kutoa vurugu za hapa na hapa na kuja na huyu ndogo wako. Hivi
Tena ishia hapo hapo. Tena usininyoshee kidole. Nasikia wewe mbwa takataka mwana lazima sio kuona haya wewe. Mwanaume sio kuhudumia mwanamke. Oh, tena wewe tena ishia hapo hapo, sawa? Tumekuja kwa lengo hilo moja tu. Leo tunataka talaka. Mwanaume gani usijua kumhudumia mwanamke? Talaka utatoa utoi?
shemeji,
Nani shemeji yako?
naomba uniachie.
Nani shemeji yako?
Shemeji, naomba niachie.
Wewe usinitishe wewe.
Naomba uniachie kabla sijachukua hatua yoyote kwako.
Kwa hiyo unasemaje kwa mfano? Sikuachii sasa ndio unasemaje? Talaka unatoa utoi?
Okay. Talaka nitatoa.
Changamka.
Ila wewe mwanamke fresh. So umeamua eh? Nitamaliza. Tokeni basi.
Yaani usipo talaka huku unaporudi tena hapo nakuja.
Yo mama yo.
Wanisikilize mwanangu. Unajua siku hizi sikuelewi kabisa wewe. Toka tumepiga lile tukio. Hujapiga tukio lolote mwanangu. Yaani wewe kila kitu saizi umekuwa mtu wa kona kona tu. Yaani umekuwa mtu wa vitu vingi mwanangu. Au siku hizi ushajipata unaona saizi unawezea maisha au sio? Kipindi mimi nakuokota au kuwa hivi. Oa babu we.
Mi naona kila mtu afanye mipango yake tu, maki mwenyewe najiweza, unitishi kwa chochote mwanangu. Afu kipindi na kuokota wewe haukuwa hivi.
Yo mama yo. Yo.
Wewe sikia nikwambie, haujaja hapa duniani kwa ajili ya kunyanyasa binadamu, bali umekuja hapa duniani kwa ajili ya kumchukua Malkia Walda na kumrudisha ujinini. Sasa nakwambia hicho kivuli cha hicho kijana kirudishi, la sivyo usokirudisha, hama zangu hama zako, na nitakuonyesha.
Yo mama yo. Yo mama yo. Yo mama yo. Yo mama yo.
Waganga, vipi? Mbona umekaa peke yako kule? Umetoka kule ndani, umekuja kukaa hapa. Hmm? Hey.
Musa, naomba nikuulize kitu. Hivi una nia kweli ya kuwa na mimi?
Ndio.
Kumbe mpaka hivi leo hujampa talaka mke wako? Mimi siwezi kuwa na mapenzi ambayo hayako huru. Wewe bado ni mume wa mtu, siwezi kuwa na wewe. Chagua kati ya mawili, ubaki na mke wako au uniache mimi niondoke zangu, kwa sababu siwezi kukaa kwenye mahusiano ambayo hayana uhuru. Chagua kati ya haya. Kama unahitaji kukaa na mimi, naomba umpatie talaka mke wako, na pia utakapompa talaka mke wako, nahitaji nifahamu familia yako na ukafahamu familia yangu ili tuweze kufunga ndoa. Kama unahitaji kukaa na mke wako, niambie mimi niondoke zangu, kwa sababu sitaki kupoteza muda. Nishapoteza muda sana, huu sio wakati wangu wa kupoteza tena muda. Naomba tu chagua haya na uniambie sasa hivi.
Yo mama yo. Yo mama yo. Yo mama yo. Yo mama yo. Yalele mama yo.
Ni mbuni, mbona inaonekana hauko sawa? Vipi, kuna tatizo?
Tatizo lipo, nimeona kwa macho yangu na nimesikia kwa masikio yangu kuwa jini Waida anamwambia Musa aweze kuolewa naye, na ndoa ikipita atakamilika kuwa binadamu kamili na jini kamili mwenye uwezo maradufu. Nakumbuka atafelisha mambo yetu.
Haiwezekani na haitowezekana kamwe. Nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, nitahakikisha naizuia hiyo ndoa, maana atatufelisha katika mambo yetu.
Hii kazi utaifanya peke yako?
Hii kazi niachie mimi mwenyewe.
Yo mama yo, yo mama yo, yo mama yo, yo mama.
Vipi dada, mbona uko sawa?
Ndiyo mdogo wangu, siko sawa. Nimekutana na huyo mpuuzi, amenikuta na mpenzi wangu, ameniharibia siku, wamegombana na mpenzi wangu, nusu kupigana.
Yaani Musa akakukuta na mpenzi wako wewe,
Ndiyo.
kaanza kukuletea ugomvi makubwa. Kwa hiyo
Yaani hapa unavyoniona huu mguu, naenda kituo cha polisi, Musa anipe talaka yangu, maana talaka imekuwa ndo kigezo ya yeye kuzidi kunifuatilia.
dada, haina haja ya kwenda kituo cha polisi. Hapo cha kufanya mimi na wewe, kesho asubuhi, mguu wako mguu wangu, mpaka kwa huyo mwendo azimu wako. Mimi mwenyewe polisi tosha, haina haja kwenda polisi. Tutamuonyesha, atatoa talaka, hataki atatoa, asitaki atatoa. Hiyo ndio jeshi la mtu mmoja. Unasemaje shoga yangu?
Yaani kwanza nilikuwa kama naona yani mnachelewa kunishirikisha. Yaani hapa cha kufanya kesho asubuhi mapema sana, shoga yangu, andaa vile vijola vyetu, tunaenda pale, talaka atatoa, hataki atatoa, hataki atatoa, yaani lazima talaka itolewe.
Ikiwezekana na ngoma.
Hapo ndio utakuwa huru.
Maisha hiyo. Wewe kuwa na amani dadangu.
Sawa, nimeelewa. Na nyie wapi tena?
Tunaenda hapo mbele kwa masponsa kama kawaida yetu, si unajua. Tuanze tu shoga yangu.
Sawa, mimi niko nyumbani hapo, maana nimechoka sana, nahitaji kwenda kupumzika.
Haya, baadaye basi.
Yo mama yo, yo mama yo.
Poa poa, unaendeleaje mpenzi? Uko fresh kabisa baby?
Niko fresh mpenzi wangu, uko wapi?
Nipo tu maskani hapa, nimepoa poa.
Jamani, unajua nimekumisi.
Mi pia nimekumisi.
Sasa mpenzi wangu, unakuja saa ngapi nyumbani?
Kwa sasa hivi niko bize kidogo, natamani nije ila niko bize. Subiri kama dakika ngapi hivi, nikiwa na muda nitakuja, usiwaze.
Basi unabidi jitahidi, maana unajua mimi nina wivu sana.
Sasa ondoa shaka, usijali kuhusu mimi.
Ujue nakupenda sana, ndio maana nakuwa na wivu na wewe.
Mi pia nakupenda sana. Nikuletee zawadi gani mpenzi wangu?
Uniletee zawadi nzuri nzuri ambayo naipenda, si unajua?
Sawa, naijua, usijali, najua unachokipenda sana.
Haya, bye.
Basi poa.
I love you.
I love you too.
Bye.
Sawa, na wewe pia.
Haya.
Ulikuwa wapi? Umekuja saa ngapi huku?
Yo